Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu mpendwa msomaji wa magazeti ya MCL upate habari kemkem zilizojiri katika magazeti yetu. Leo tunayo magazeti mawili, Mwananchi na Thecitizen. Habari ya kwanza iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni hatua ya Rais John Magufuli kuwaalika mabalozi na taasisi za kimataifa kuhamia katika jiji la Dodoma na kutoa hati za viwanja kwa balozi pamoja na mashirika hayo yapatayo 67. Kutaka kujua zaidi alichokizungumza na mabalozi na viongozi wa mashirika hayo, pata gazeti la Mwananchi. Vile vile tunayo habari nyingine inayohusu siasa, ambapo gazeti la Mwananchi linakuletea uchambuzi wa kina wa makada wanaohama katika vyama, na utaona inasema imebaki miezi 14 tu kwa makada hao wanaohama vyama kufanyiwa uchaguzi katika majimbo yao. Nje ya hapo hakutakuwa na uchaguzi tena. Pata gazeti la Mwananchi usome habari hiyo kwa kina. Vile vile tunayo habari inayohusu vifo vya wanafunzi wanne katika eneo la Kimbiji wilayani Mkuranga, mkoa wa Pwani. Wanafunzi hao wanne wamefariki maji walipokuwa wakifanya sherehe ya kufaulu katika mtihani wa mock. Pata gazeti la Mwananchi lina kueleza habari hiyo kwa kina. Vile vile tunayo habari ya mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam aliyekuwa miongoni mwa wanafunzi waliopata ajali katika eneo la Ubungo hivi karibuni. Mwanafunzi huyo ameruhusiwa, lakini bado hajapata nafuu inayotakiwa. Pata gazeti la Mwananchi usome habari hiyo kwa kina. Katika gazeti la Thecitizen, habari ya Rais John Magufuli kutoa hati za viwanja kwa mabalozi pamoja na viongozi wa mashirika ya kimataifa pia imepewa kipaumbele, na habari hiyo inasema Rais ametoa jumla ya hati 67. Pata gazeti la Thecitizen usome habari hiyo kwa kina. Vile vile habari iliyopewa kipaumbele inahusu kushuka kwa faida ya benki kubwa nchini kutokana na mikopo chechefu au mikopo ya wadaiwa sugu. Soma gazeti la Mwananchi la Thecitizen upate habari hiyo kwa kina. Vile vile tunayo habari inayoeleza malalamiko ya viwanda vya chuma. Viwanda hivyo vimelalamika kwa serikali kwa kuwa kampuni kubwa za uwekezaji zinazofanya miradi mikubwa hapa nchini hazionyeshi kununua bidhaa zao za vyuma. Pata gazeti la Thecitizen usome habari hiyo kwa kina. Kwa upande wa habari za michezo, gazeti la Mwananchi linaeleza kuhusu hatua ya Yanga kuvunja mkataba na goalkeeper wake Rostand ambaye ni raia wa Kameruni kutokana na madai ya kufanya vibaya katika mechi zake za hivi karibuni. Itakumbukwa Yanga imefungwa mabao matatu juzi hapa Dar es Salaam na timu ya Gor Mahia, huku wenyewe ikifunga mabao mawili. Katika gazeti hilo hilo pia tunayo habari ya kocha Mbelgiji wa Simba Patrick ameonyesha kufanya mazoezi ya fizikia ya physics, mazoezi ya mwili kwa wachezaji wa Simba zaidi, akisema kwamba mazoezi hayo yatawafanya kuwa na nguvu ya kuwa washambuliaji zaidi. Pata gazeti la Mwananchi litakueleza kwa kina kuhusu habari hiyo na jinsi timu ya Simba inavyojifua kupitia kwa mwalimu wake huyo Mbelgiji. Kwa habari hizo pamoja na habari nyingine, usiache kutembelea tovuti za magazeti, gazeti la Mwananchi na Thecitizen kwa upate habari za kina. Vile vile usiache kutembelea mitandao ya jamii ya MCL ikiwa pamoja na Facebook, Twitter na Instagram. Vile vile usiache kusubscribe YouTube channel ya MCL kwa habari za kina Na habari nyingi ambazo zipo katika magazeti na nyingine hazipo utazipata katika chaneli hiyo. Asanteni sana.